Naam, bismillahir rahmanir rahim. Someni bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Faidatul idafa.
Faidatul idafa.
Faidatul idafa.
Faidatul idafa.
Iktisabu at-ta'rifi.
Iktisabu at-ta'rifi.
Nahau.
Nahau.
Ismu at-tajiri.
Ismu at-tajiri.
Mahmudun.
Mahmudun.
Ismu at-tajiri.
Ismu at-tajiri.
Mahmudun.
Mahmudun.
Waladu Zaidin.
Waladu Zaidin.
Waladu Zaidin. Waladu Zaidin. Waladu Zaidin Amrun. Waladu Zaidin.
Waladu Zaidin.
Amrun.
Amrun.
Waladu Zaidin.
Waladu Zaidin.
Amrun.
Amrun.
Faidatu al-idafati.
Faidatu al-idafati.
Iktisabu at-ta'rif.
Iktisabu at-ta'rif.
Nahwu.
Nahwu.
Ismu at-tajiri.
Ismu at-tajiri.
Mahmudun.
Mahmudun.
Waladu Zaidin.
Waladu Zaidin.
Amrun.
Amrun.
Faidatu al.
Faidatu al.
Faidatu al.
Faidatu al.
Idha jaa ba'da asma'i al-isharati.
Idha jaa ba'da asma'i al-isharati.
Al-ismu alladhi.
Al-ismu alladhi.
Fihi.
Fihi.
Al.
Al.
Fa innahu badalun.
Fa innahu badalun.
Lismi isharatin.
Lismi isharatin.
Nahaw.
Nahaw.
Hadha ar-rajulu.
Hadha ar-rajulu.
Tajirun.
Tajirun.
Faidatu al.
Faidatu al.
Idha jaa ba'da asma'i al-isharati.
Idha jaa ba'da asma'i al-isharati.
Al-ismu alladhi.
Al-ismu alladhi.
Fihi al.
Fihi al.
Fa innahu badalun.
Fa innahu badalun.
Lismi isharatin.
Lismi isharatin.
Nahaw. Hadha ar-rajulu tajirun.
Hadha ar-rajulu tajirun.
Naam, tusikilizane. Fafanue. Haya mambo mawili ambayo nimeyaandika leo huenda yakaondoa baadhi ya mkanganyiko, maana kuna baadhi ya watu nahisi wamepata mkanganyiko. Sawa eh? Kwa hiyo ili kuondoa mkanganyiko, haya nimeyachelewesha kwa faida. Nimeyachelewesha ili usimjazie mtu mambo mengi akashindwa kuyadhibiti. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunasoma taratibu taratibu taratibu, kidogo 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 kidogo. Jana wakati tunasoma kwenye ad-darsu thamin, darasa la 8, kwa tunasema hadha ar-rajulu tajirun. Kuna baadhi ya watu wameandika hadha ar-rajuli wakidhania kwamba hadha na hiyo ar-rajul ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Tumefahamiana eh? Lakini tuliposoma tumesema hadha ar-rajulu tajirun. Tukiangalia sentensi ya namna hii hadha, alafu neno la kuja mbele yake lina al, ar-rajulu, alafu lalofuata vile vile tajirun. Mbona kuna mkanganyiko? Hamna mudhafu na mudhafu ilayhi. Tumefahamiana eh? Sasa hili darasa la leo linaondoa huo mkanganyiko. Huenda mtu akajiuliza kwa nini imekuwa hadha ar-rajulu tajirun? Kwa nini siwe hadha ar-rajulu tajirin? Kuna baadhi ya wengine wameandika hivyo hadha ar-rajulu tajirin. Tumefahamiana eh? Kwanza kabisa tuanze na hii faidatu al. Ile kule ni kanuni fupi tu, haina mambo mengi. Faidatu al, faida ya al. Al ina faida hii moja, ina faida nyingi, lakini hii ambayo tunaisoma hapa. Jina ambalo limeingiliwa na al, anasema idha jaa ba'da asma'il isharati, inapokuja baada ya majina ya kuashiria. Majina ya kuashiria tuliyosoma mpaka sasa ni mangapi? Manne. Hadha, hadhihi, dhalika, tilka. Yako mengine tutasoma hapo mbeleni. Tumefahamiana eh? Sasa anasema idha jaa baada asma'il isharati, inapokuja baada ya majina ya kuashiria, sawa ni hadha, ni hadhihi, ni dhalika, ni tilka. Inapokuja Baada ya majina ya kuashiria. Alismu alladhi, jina ambalo, alismu alladhi linapokuja baada ya majina ya kuashiria, alismu alladhi, jina ambalo, fihi al, jina hilo lina al. Yani umetaja mfano hadha ar-rajulu, kama jana tulivyosoma hadha ar-rajulu, tumefahamiana eh? Tajirun, wa dhalika ar-rajulu tabibun, tumefahamiana mfano huo. Idha jaa ba'da asma'il ishara, inapokuja baada ya majina ya kuashiria, alismu alladhi, jina ambalo, fihi al, jina ambalo ndani yake kuna al, mfano hadha ar-rajulu, tumefahamiana eh? Fa innahu badalun, hakika hilo jina ni badala. Badalun lismi isharati, ni badala ya hilo jina la kuashiria. Yani unaposema hadha ar-rajulu, hii ar-rajulu ni badala ya hadha. Niliwaambia jina ambalo linakuwa mwanzo wa sentence linaitwaje? Linaitwa mubtada, si ndio? Hadha ni katika majina eh? Hadha ni katika majina. Hadha ni katika majina. Ni katika majina au sio katika majina? Ni katika majina. Ndio maana tunasema hadha ismu isharatin lilmufrad. Ismu ishara, jina la kuashiria. Ni katika majina hadha. Kwa vile vile hadha inaweza ikawa iko sehemu ya mubtada, isipokuwa niliwaambia siku moja hapo. Hadha, hadhihi, dhalika, tilka, haya majina kuashiria huwa yabadiliki. Sura yake ni hiyo hiyo popote yatakapokuwa, sura yake haibadiliki. Tumefahamiana? Hata ikiwa sehemu ya mubtada itabakia kuwa hadha. Sura yake ni hiyo hiyo, haiekewi dhamma mwisho kwa sababu sura yake haibadiliki, iko hivyo hivyo. Lakini lau kama likija jina lingine ambalo unaweza kuweka dhamma, unaweza kuweka kasra, unaweza kuweka sukun, unaweza kuweka fatha, jina hilo utaliwekea dhamma. Tumefahamiana eh? Ama haya majina ambayo hayabadiliki, mfano asmaul ishara, majina kuashiria hayabadilikagi popote litakapokuwa. Tumefahamiana? Yaani leo tujalie jina la kuashiria likiwa ni mudhafun ilay, hauwezi kuweka kasra mwisho, kwa sababu haya majina ya kuashiria hayabadilikagi. Mmenifahamu? Mmenifahamu? Sasa vile vile majina haya ya kuashiria yanapokuwa mwanzo wa sentensi yanakuwa ni mubtada. Tumefahamiana? Yanakuwa ni, isipokuwa tu hatuwezi kuweka dhamma. Kwa sababu gani? Haya majina hayabadilika, yakiwagi dhamma wala fatha wala kasra mwisho, sababu sura yake ni hiyo hiyo. Kuna majina ambayo kwenye lugha ya Kiarabu hii tunayosema kwamba eka kasra, eka fathataini, eka dhamma, kuna majina ambayo sura yake ni hii moja, hayabadiliki kama haya majina ya kuashiria. Tumefahamiana? Mmenifahamu eh? Sasa hadha ar-rajulu, hadha huyu ni mubtada, alitakiwa awekewe dhamma. Tumesoma kule kwamba mubtada anatakiwa awekewe dhamma, lakini hadha awekewe dhamma kwa sababu sura yake ni hii hii, haibadilikagi. Tumefahamiana mustadhi? Tutajuaje sasa hili jina ambalo linakuja mbele yake? Anasema ni badal, ni badala yake. Ukisema kitu fulani ni badala ya kitu fulani, ina maana kitu hicho kinatakiwa kiwe kama hichi ambacho kimepita. Hukumu yao ni hii ni moja. Hukumu yao ni hii ni moja. Yaani ukisema kitu fulani, mathalan wewe una majina mawili. Jalia una jina uliopewa na mzazi wako na una jina lako huko la mtaani. Unaitwa Muhammad, kuna watu wengine wanakuita Mahmud. Jina uliopewa na wazazi wako ni Muhammad, lakini huko mtaani kuna wengine wanakuita Mahmud. Hii Mahmud ni badala ya Mahmud, ni badala ya, tumefahamiana? Ina maana hii Mahmud imechukua eneo la nani? La Muhammad. Tumefahamiana? Ina maana inachukua hukumu yake. Ukiambiwa kitu fulani ni badala ya kitu fulani, ina maana inachukua hukumu ya kile ambacho ni badala yake. Hapa hadha ar-rajulu, tumesema ar-rajulu ni badala ya hadha. Ina maana ar-rajul ni jina ambalo inafaa kuweka dhamma, inafaa kuweka kasra, inafaa kuweka fatha, itategemea na eneo ambalo lilipo. Tumefahamiana? Kwa kuwa sasa ar-rajul ni badala ya hadha, na hadha ilistahili iwekewe nini? Badala yake, na vile vile itawekewa nini? Itawekewa kama hapa. Kwa mtu akikuuliza hii ar-rajulu ni nini hapa? Sio mubtada, sio khabar. Unaambia ar-rajul badal, ni badala. Badala ya nini? Badal li hadha, badal li ni badala ya hadha.
Kwa hiyo ukiona jina lolote la kuashiria mbele yake limekuja jina ambalo lina al, basi tambua hilo jina lenye al ni badala ya nini? Jina la kuashiria. Ni badala ya jina la ya kuashiria. Yani mathalan mtu akisema raaitu hadha, alafu ngaleta neno rajul, nasema raaitu hadha ar-rajula. Kwa nini nimesema rajula? Kwa kuzingatia huyu hadha. Kwa kumzingatia huyu, yani huyu hadha, hili bado hatujasoma mambo ya hapa panaikwa fatha, hii tutakuja kusoma mbele, sawa eh? Hadha huyu, hadha huyu. Huyu hadha hapa, hii sehemu aliyokuwepo ni sehemu ambayo jina ambalo lingekuwa linatakiwa liwekewe fatha. Hadha sehemu ambayo yupo ni sehemu ya kuwekewa fatha. Jina lolote ambalo litakuja hapa, raaitu, nilimuona, hadha rajula, huyu mtu. Hii sehemu ya hadha, lau kama tukifuta hadha tukaweka mathalan Muhammad, sawa eh? Tutasema raaitu Muhammadan, raaitu Muhammadan. Lakini hadha ni kwa kuwa jina ambalo haliekewi shakli, huwa sura yake ni hii hii. Tumefahamiana? Sasa lakini hata kama haliekewi shakli, kile ambacho kitakuwa ni badala ya hadha kitafuata ile hukumu ya nini? Ya hadha. Hapa hadha litakiwa iwekewe fatha, lakini kwa kuwa hadha ni kitu ambacho kimegandamana, tumefahamiana, ni kitu ambacho hakiekewi shakli, huwezi kuweka fatha, huwezi kuweka dhamma, huwezi kuweka kasra. Lakini kile ambacho kitakuwa ni badala yake, ikiwa ni katika yale majina ambayo unaweza kuweka dhamma, unaweza kuweka fatha, unaweza kuweka kasra, ile athari ya sehemu iliyopo hadha itadhihirika kwenye jina hilo. Mfano hapa raaitu hadha arrajula, raaitu hadha arrajula. Umenifahamu ustadhi? Vile vile tukirejea hapa kwenye mfano wetu, hadha alikuwa hapa ni mubtada, na mubtada tumesema anatakiwa ikiwa nini? Dhamma. Umenifahamu? Sasa kwa kuwa mubtada anatakiwa ikiwa dhamma, lakini mubtada huyu hadha amegandamana, huwa habadiliki, yuko hivyo hivyo. Lakini yule ambaye atakayekuwa badala yake athari yake itadhihirika, kwa sababu yule ambaye ni badali yake arrajul ni jina ambalo linawekewa shakli tatu ukiongezea na sakna, sawa eh? Kwenye arrajul ni katika majina ambayo unaweza kuweka dhamma, unaweza kuweka kasra, unaweza kuweka fatha, itategemea na mahala ilipo. Kwa hiyo sema hadha arrajulu, hadha arrajulu. Hii arrajulu ni nini? Badali hadha, ni badala ya nini? Ya hadha. Mmenifahamu ustadhi? Mmenifahamu? Nimeongea hayo ili kutoa huo mkanganyiko. Mtu asije akasema hadha arrajul, kuna wengine wameandika hadha arrajuli. Mtu anasema sasa hadha si mudhafu na mudhafu ilayhi. Hapana. Hii arrajul ni badala ya nini? Ni badala ya hadha, sehemu iliyokuwa ni sehemu ya mubtada, na mubtada anatakiwa ikiwe dhamma, isipokuwa tu hadha ni jina ambalo limegandamana, haliekewi haraka, haiwekewi dhamma wala fatha wala kasra. Lakini neno arrajul inafaa kuweka dhamma au fatha au kasra, itategemea na mahala jina hilo lilipo. Mmenifahamu maustadhi? Tumefahamiana?
Hapo kwenye hiyo hadha umesema
Subiri. Tumefahamiana? Umenifahamu?
nimeelewa bado.
Uliza swali.
Kwenye hiyo hadha umesema kwamba iwekewe fatha, iwekewe kasra, iwekewe dhamma. Je, itakuwaje sasa? Maana kuna alif fatha
Inakuwa hivyo hivyo ilivyo hadha.
yaani haitiwi sakini au?
Kuna sakna kwenye alif. Sawa? Lakini sura yake kuna majina kwenye lugha ya Kiarabu. Subiri niwaambie, kuna majina ambayo ni mabinia. Tukija kusoma huko mbele, kuna majina ambayo ni mabinia, yani yamegandamana, hayabadilikagi. Hivyo hivyo sehemu yoyote pale utakapokutana nalo halibadiliki sura yake, sura yake iko hivyo hivyo. Mmenifahamu? Kuna majina ambayo ni mabinia, hayabadiliki, yako hivyo hivyo. Na kuna majina ambayo ni wanasema ni mu'raba, yani ni majina ambayo yanabadilika badilika, itategemea na sehemu ilipo. Kwa maana kuna baadhi ya wakati yanawekewa dhamma, kuna baadhi ya wakati yanawekewa kasra, kuna baadhi ya wakati yanawekewa fatha au sukun. Lakini kuna majina ambayo yakiwekewa dhamma basi ni hivyo hivyo dhamma mpaka mwisho, hayabadiliki. Kuna majina ambayo yakiwekewa kasra yako hivyo hivyo, hayawekewi. Mfano utakuja kusoma mojawapo ya majina ya kuashiria, haulai. Haulai ni katika majina ya kuashiria. Haulai, haulai siku zote ukikutana nayo, iwe ni mubtada, iwe ni khabar, Useme hairuhusiwi kusema haulau. Siku zote iko haulai, hivyo hivyo haulai, haibadiliki. Umenifahamu ustadhi?
Mimi bado sijaelewa kwenye kitu kimoja hapo.
Ehe.
Kwenye hiyo hadha tunakusudia kwamba yani hivyo ilivyo ni ha ina fatha, dha ina fatha, si ndivyo? Maana iwekewe alama nyingine, shakli nyingine tofauti na hizo, ndio tunakusudia.
Ehe. Nakusudia sura yake kama unavyoiona hadha hapo. Umeiona sura yake hivyo? Sawa? Hakuna wakati tutasema ha bu, wala hakuna wakati tutaweka dhamma wala fatha wala kasra kwenye hii alif. Mwisho wa hili neno hadha si kwenye alif. Umenifahamu? Umenielewa eh? Kuna mwingine hajafahamu? Kuna mwingine hajafahamu? Ustazi Abdurrazzaq, umefahamu?
Nafahamu, hebu irabu ile sentence ile. Hadha rajulu tajir.
Hadha mubtada. Ar-rajul badal lihadha. Tajirun khabar.
Hauwezi kuanza na hadha ismu ishara alafu arrajulu ukasema ni.
Hatujafikia kwenye mambo ya i'rab, lakini i'rab yake kwa ufafanuzi nasema hadha ismu ishara mabni ala sukun fi mahalli raf'in mubtada. Ar-rajul badal lihadha marfu'un wa alamatu raf'ihi dhamma adh-dhahiratu ala akhirih. Tajirun khabar limubtada wa huwa hadha marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Lakini hatujafikia huko. Sawa? Mimi nimekufanyia i'rabu kwa ufupisho. Tumefahamiana maustadhi? Mmeifahamu mpaka hapo? Mmeifahamu hii kanuni? Mmeifahamu? Makusudio yangu ni kwamba jina linalokuja baada ya jina lolote la kuashiria likiwa lina al, hilo jina ni badala ya jina la kuashiria. Makusudio yangu ya hayo maneno hapo, jina lolote linalokuja baada ya jina la kuashiria, sawa ni hadha, ni hadhi, ni tilka, ni dhalika, au majina mengine ambayo yatakuja mbeleni, likiwa jina hilo lina al, basi jina hilo ni badala ya hilo jina la kuashiria. Kwa maana mathalan pale hadha, ukiulizwa hadha ni nini, utasema ni mubtada, ni jina ambalo liko mwanzo wa sentensi, si ndio? Tumesema mubtada hukumu yake ya haraka, hukumu yake ya haraka panatakiwa pawekewe dhamma mwisho, si ndio? Lakini hadha ni jina ambalo limegandamana, hiyo dhamma huwezi ukaiweka. Tumefahamiana? Lakini liko sehemu ambayo jina hili lilistahiki liekewe nini? Dhamma. Lilistahiki kuwekewa dhamma. Sasa kile ambacho kitakuwa ni badala ya hadha, hiyo dhamma itadhihirika. Kile ambacho kitakuwa ni badala ya hadha, hiyo dhamma itafanyaje? Itadhihirika. Mfano ar-rajul. Ar-rajul ni badala ya hadha, ndiyo maana dhamma ikadhihirika. Hii dhamma hapa imekuja kwa sababu hadha iko sehemu ya mubtada, na mubtada anatakiwa awekewe nini? Dhamma. Mmenifahamu? Mmenifahamu ustadhi? Mmenifahamu ustadhi?
Labda nielewe kwa kile jina litakalokuja badala ya hadha,
Baada ya jina lolote la kuashiria, sawa ni hadha, hadhihi, au likawa lina al,
na alif na lam, litabeba nani hiyo dhamma.
itakuwa ni badal. Sasa ikiwa hadha iko sehemu ya kuwekewa dhamma, ikiwa hadha iko sehemu ya kuwekewa dhamma, basi jina hilo litawekewa dhamma. Ikiwa hadha iko sehemu ya kuwekewa fatha, hatujafikia huko kwenye fatha. Sisi mpaka sasa hivi tumesoma sehemu ya dhamma tu ambayo ni mubtada, si ndio?
Kwa sehemu tumesoma ni kwamba itabeba hukumu ya nani.
Sehemu ya dhamma. Ya dhamma. Lakini mfano tungekuwa tumesoma mfano hapa, raaitu hadha rajula, ingekuwa tumesoma mambo ya maf'ulun bihi, mfanyiwa. Katika lugha ya Kiarabu mfanyiwa siku zote anakuwa na fatha, mfanyiwa. Yani mfano mtu anasema dharaba almudarrisu taliban, dharaba almudarrisu taliban, mwalimu alimpiga nani? Aliyefanywa kitendo ni nani? Mwanafunzi. Huwa siku zote mfanyiwa anakuwa na nini? Anaikiwa fatha mwisho. Tumefahamiana? Ukiangalia raaitu hadha, raaitu, aliyefanywa kitendo cha kuonwa ni nani? Hadha, si ndio? Yes, ndio amefanywa kitendo, si ndio ameonekana? Katika lugha ya Kiarabu anayefanywa kitendo anakuwa anatiwa fatha, wao wanasema nasbu. Mmenifahamu? Kwa hiyo sasa hadha hapa iko sehemu ya kuwekewa fatha, lakini hadha huwa habadiliki, sura yake ni hiyo hiyo. Mmenifahamu? Sasa athari itadhihirika, athari ya hiyo fatha ambayo itakuwa iwekwa kwenye hadha itadhihirika kwa kile ambacho kitakuwa ni badala ya hadha ambayo ni arrajul. Raaitu hadha Arrajula, raaitu hadha arrajula. Kwa nini imekuwa arrajula pale, imekuwa arrajulu? Ni kwa sababu huyu arrajul wa hapa na pale ni badala ya hadha. Arrajula wa hapa ni badala ya raaitu hadha, huyu hadha. Arrajulu wa hapa ni badala ya hadha arrajulu. Mmenifahamu? Tumefahamiana maustadhi? Mmenifahamu eh? Khairan. Haya, tuhamie kwenye hiyo ya pili au tusubirie kesho? Eh? Tumalizie? Eh? Basi tusiumize kichwa.
Kesho shehe.
Tumalizie.